Rashid sio meneja wangu wala sio chochote, simjui. Ni maneno ya kiungo mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Simba Kibu Denis Prosper. Kwa mara ya kwanza Kibu Denis Prosper amefunguka kupitia Crown FM baada ya sakata lake na klabu ya Simba Sport Tanzania. Amkana meneja wake Rashid. Kwa mjibu wa Kibu Denis Prosper anasema Rashid sio meneja wangu wala si chochote, nilimkaribisha nikampa kazi kama mwanasheria, ila hakuwa mwanasheria wangu. Nilimwita ili afanye kazi, ila tulimalizana, simdai wala hanidai, simjui. Ameweza kuzungumza Kibu Denis Prosper. Hii imekuja baada ya Kibu Denis Prosper kuingia mtafaruku na klabu ya Simba Sports Club, ambapo kwa maelezo ya uongozi wa klabu ya Simba unadai kwamba Kibu Denis aliweza kuchukua pesa takriban milioni 300 ili aweze kuongezea mkataba, na ndipo alipoongezea mkataba wa miaka 2 ambao mkataba wake ungeweza kumalizika mwaka 2026, lakini baadaye inaonekana Kibu Denis aliweza kupata dili no, au ofa nono ambayo ilimfanya aweze kuwakwepa waajiri hao wa zamani. Kibu Denis ambaye alitumikia klabu ya Simba kwa mafanikio makubwa sana, aliweza kuwakwepa viongozi wa Simba kwanza, wakati wenzake wanaenda kwenye pre-season Misri, yeye akasingizia kwamba ana matatizo ya kifamilia kwao Kigoma, lakini baadaye Kibu Denis akawa anaonekana yupo eneo moja linalojulikana Miami nchini Marekani. Lakini baada ya muda alipoulizwa meneja wake ambaye ni Rashid, ndipo ambapo alipodai kwamba alitoka akiwa na matatizo ya kifamilia. Lakini safari hii Kibu Denis ameweza kufunguka kwa kudai kwamba Rashid sio meneja wake, ila alimwita kama mwanasheria, alimkaribisha kama mwanasheria, akampa kazi ya mwanasheria, ila hakuwa mwanasheria wake. Alivyomwita alifanya kazi na walishamalizana, hawadaiani wala nini, ila hamfahamu. Huku kukiwa na tetesi kwamba Kibu Denis huenda akajiunga na miamba ya Jangwani, yani Young African Sport Club ya hapa hapa Tanzania, ambapo inakadiriwa kwamba anaweza katambulisha siku ya wananchi ambayo inajulikana kama Yanga Day. Kwa upande wake Kibu Denis hajawahi kuweka wazi kwamba ni wapi anaelekea, ila siku za hivi karibuni alidai kwamba amepata ofa ya kwenda kutumikia klabu moja nchini Norway. Hizi ni mbinu ambazo wanatumia wachezaji wengi ili kuikwepa timu moja kuingia timu nyingine, lakini hivi ndivyo ambavyo Kibu Denis Prosper alivyoweza kufunguka kwamba Rashid sio meneja wangu wala si chochote.